Kuangaliliwe rais au mbunge na pia.
Nimefarijika sana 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 kuona jinsi ambavyo kiongozi Mheshimiwa Makamu wa Rais akija leo, kumbe serikali imekuwa nyuma ya tatizo hili mwanzo mwisho. Na nikitumia maneno mwanzo mwisho ni kwamba tokea shughuli ilipojitokeza, taarifa za kwanza zilikuwa ni maswali ya kutoka ofisi ya Rais kutaka kujua shughuli zitafanyika lini na wapi.
Bado tunaendelea, tunafarijika tangu siku ya kwanza mpaka leo hii kwamba bado watu wanaendelea kuja na tujulia hali, wanatutembelea, na naweza nikasema kwa hali zetu zilivyo sasa hivi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kama nilisha kusema awali kwamba inabidi tukubaliane na hali ili tusonge mbele.
Nakumbuka siku ya mwisho walikuwa wamekuja waziri wengi ambao hatuwezi kuwakumbuka wote, lakini wengi wengi wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waandishi wa habari wengi, viongozi mbalimbali wa mashirika mbalimbali aliowahi kufanya kazi nao na wengine ambao walimfahamu tu walikuja. Umma ulikuwa mkubwa. Sisi tumeguswa sana na tumeona jinsi wananchi walivyo na umoja, na kumbe Ephraim tulivyomuelewa sisi tukajua kwamba kumbe ulimwengu, jamii inayotuzunguka ilimfahamu hata zaidi, wengi hatukuwafahamu. Kwa hiyo tunaona tutoe shukurani zetu nyingi sana za dhati kwa serikali kutokea uongozi wa ngazi za juu mpaka ngazi zote. Wameonyesha jinsi walivyokuwa wanamuona mwanetu na waliomfanyia. Na pia tunatoa shukrani kwa mashirika yote yaliyojishirikisha katika shughuli nzima hii, na pia vikundi mbalimbali ambavyo walishughulika navyo.
Huo mchango wetu kwenye misa
Asante sana, tunashukuru sana.
tutakapomsomea basi mchango wetu.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Asante mama.
Well, katika vitu ambavyo alikuwa akifanya mzee, labda naweza nikasema kazi yake naweza kaienzi labda. Naweza kusema labda taangalia mbeleni kama itawezekana, taendelea nayo.
Na mambo labda michezo michezo na vitu kama hivyo.
Yes, michezo naendelea nayo kama kawaida. Mpira wa miguu nacheza sana sana, na ni kitu ambacho nimekuwa nikiona baba akipenda, nikimuona baba akicheza. Kwa hiyo katika swala la michezo ni mpenzi sana wa michezo mimi kuliko vitu vingi sana. Vitu vingine hivi sinaga, nasema siko na ukaribu navyo sana kama michezo. Na hiyo ni kwa sababu yake. Nimekuwa akinizoesha hivyo. Na ni vitu ambavyo mpaka leo naendelea na nikiendelea kila namkumbuka katika kila jambo, kwa sababu tulikuwa tukizungumza, tukikaa wote, labda unaangalia mechi ya basketball, unafanyaje, mnakaa mna analyze wote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani kila siku vinaendelea kunifurahisha na kunikumbusha nini ambacho alikuwa akifanya.
Ulishawahi kuwaza kazi ya utangazaji before?
Well, nilishawahi. Nilipokuwa nikikua, unakuwa kwamba kwa sababu unaona baba anafanya hiki, unasema na mimi nataka kuwa kama baba. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilishawahi kuwaza before.
Na labda kwa structure ya vipindi vilivyo, labda ni sehemu gani ambapo unafikiri labda kama ungepata nafasi ya kuwa utangazaji, ni eneo lipi ambalo unafikiri unaweza ukafiti zaidi?
Jahazi. Jahazi labda.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa kwenye jahazi unaweza kumudu vizuri eh?
Salamu alaikum, itaendelea kama kawaida.
Na ukija kwenye Clouds ambako ndiko alikuwa, tunashukuru sana. Wameendelea kushughulika na mambo haya toka wakati anahangaika na ugonjwa ule mpaka naletwa hapa mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Clouds wameendelea kushughulika. Na tunaomba tuseme asante sana kwa niaba ya familia yote, ndugu, marafiki na majamaa wa karibu. Kwa kweli tunapenda Tudhihirishe kwamba hatuna maneno ambayo tunaweza kuyasema kutosheleza zile shukrani tunataka zitolewe, lakini tunajua Mwenyezi Mungu anajua.